Amen. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na tunaendelea na darasa la kusudi, darasa la kusudi. Na leo hii sehemu ni ya 25 nafikiri. Kama ulikosa sehemu zilizopita hakikisha unafuatilia, zinapatikana zote YouTube. Na leo tutaangalia jambo la 12. Tulikuwa tunaangalia mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi ambayo yatageuza kabisa mtazamo wetu. Sitaki kuyarudia, lakini unaweza ukayafuatilia. Hili ni jambo la 12. Kwenye jambo la 11 tuliangalia shetani huwa hamtafuti mtu bali anatafuta alichobeba huyo mtu. Shetani hamtafuti mtu bali anatafuta huyo mtu alichobeba. Jambo la 12, kuhifadhiwa kwako katika hatari mbalimbali unazopitia ni kwa sababu pia ya kusudi. Mashambulizi yanavutwa na kusudi. Shetani anashambulia kusudi. Lakini pia tusahau ulinzi wa Mungu pia unakuwa provoked na kile alichobeba mtu. Kama vile ambavyo shetani anaweza akajua kuhusiana na kusudi la mtu na kutaka kuliharibu, lakini mara nyingi huwa hajui into details. Lakini pia na Mungu analijua kusudi lako na analisupport, analitunza. Mungu anakulinda kwa ajili ya kusudi. Usisahau hicho, Mungu anakulinda kwa ajili ya kusudi. Ukisoma Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12, unaona anasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Kuna jambo ambalo Mungu amekushika kwa sababu ya jambo fulani, anakutazamia ulishike, na hilo ni kusudi. Mungu anakulinda kwa sababu ya kusudi. Kwa mfano ule wa Musa, Musa alishikwa na Mungu na kuhifadhiwa kwa sababu ya kusudi la kuwaokoa wana wa Israeli. Unaona wazi Musa anapitia pagumu, ni kama vile atauawa, ni kama vile atakufa, lakini tunaona wazi Mungu anamshika Musa kwa ajili ya lile kusudi. Lakini unaona pia Yesu anatunzwa na Mungu. Ni kama vile, yani kama vile Musa anaenda kumalizwa maisha, lakini unagundua lile alilokusudia shetani linashindikana, mipango mingi aliyoifanya inashindikana, ni kwa sababu Mungu alimshika kwa kile alichobeba. Lakini pia unaona Yesu anatunzwa kwa sababu ya kusudi. Wanaandaa mpango wa kummaliza, wanaandaa mpango wa kumuua, lakini unaona Yesu, malaika anamtokea Yusufu, anafunua ule mpango wa kumuua, na Yusufu anakimbia na kumwokoa Yesu. Kuhifadhiwa kwako ni kwa sababu ya lile ulilobeba. Nami ninakuombea kila ambacho shetani alikusudia kukumaliza nacho, nguvu ya Mungu ikutunze na kukuhifadhi. Ulinzi wa Mungu mkamilifu kakuhifadhi kwa sababu ya kile ambacho umebeba. Unapotembea katika kusudi, unatembea katika ulinzi. Unapotembea katika kusudi, unatembea katika ulinzi. Ukitembea kule ambako Mungu amekuelekeza utembee, unatembea kule ambako Mungu anakuhakikishia ulinzi wako. Unaweza kumuona yule ndugu ambaye ni nabii kijana, maarufu kama nabii kijana, wakati yuko katika utii na kile ambacho Mungu amemwagiza kufanya, alitembea katika ulinzi. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja niliwahi kusikia stori yake. Aliagizwa na Mungu aende kuhubiri mahali, na kulikuwa na mto wa kuvuka na hakukuwa na usafiri. Alivushwa na mamba kwenda kuhubiri na akarudishwa, akavushwa na mamba kurudi. Kwa nini? Mamba hakumdhuru. Unapotembea katika kusudi, unatembea katika ulinzi wako. Unapotembea katika kusudi lako, unatembea katika ulinzi wako. Hakikisha hautembei nje ya kusudi lako. Unaona Yona wakati anakimbia kwenda nje ya kusudi ni wakati ambapo alikuwa anatembea katika hatari. Wakati anarudi kwenye kusudi, alikuwa kwenye hatari, lakini alihifadhiwa. Kwa hiyo unapotembea katika kusudi lako, unatembea katika ulinzi wako. Kama vile ambavyo shetani analiwinda kusudi, ndivyo ambavyo Mungu anatulinda ili tuliishi kusudi. Ndio maana kuna wengi tukiangalia nyuma, Unagundua kuna mahali Mungu amekuvusha na kukupitisha. Kwa kawaida ungekuwa umeshakufa. Mimi binafsi ninaweza kusema kama sio Mungu kunivusha na kunipitisha, inawezekana nisingekuwepo leo. Lakini ukitembea kwenye kusudi, unatembea kwenye ulinzi. Unalindwa kwa sababu ya kile ulichobeba. Unalindwa kwa sababu ya kile ulichobeba. Kwa hiyo usitoke kwenye kusudi, kwa sababu inaweza ikafupisha maisha yako. Usitoke kwenye kusudi, kwa sababu kutoka kwenye kusudi kunafungua mlango wa adui kukushambulia. Nakumbuka miaka ya nyuma niliwahi kuugua na nilifikiri ninakufa, lakini ukweli ni kwamba kilichoniokoa ni kwa sababu ya kusudi. Mungu anakulinda na Mungu atakulinda kwa sababu ya kile ulichobeba. Na mimi ninakuombea Mungu akutunze na kukuhifadhi. Ni kweli tunaishi kwenye dunia iliyojaa uharibifu mwingi, lakini ulinzi wa Mungu ni guaranteed. Ulinzi wa Mungu ni wa uhakika. Ni kweli shetani anataka kutumaliza, lakini Mungu anatulinda sana. Kuna kitabu nimeandika kinaitwa Ulinzi Mkamilifu wa Mungu kwa Watu Wake. Nakushauri ukipata hiki kitabu, kwa sababu kitabu kitakusaidia namna ya kutembea kwenye ulinzi. Unajua ulinzi wa Mungu ni matokeo ya kutembea kwenye utii na sauti ya Mungu. Kwa hiyo nimeeleza kwa undani kidogo, kwa undani sana, namna ambavyo Mungu analinda watu wake ili waliishi na kulitumikia kusudi lao, lakini namna ambavyo unaweza ukatembea kwenye ulinzi kwa maana ya utii, vitu ambavyo Mungu anatumia kutulinda navyo, na namna gani ambavyo mtu akitoka kwenye vitu fulani fulani anaweza akajikuta amekatiza maisha yake. Kwa hiyo unapotembea katika kusudi, unatembea katika ulinzi. Ukiangalia kuna mtu mmoja anaitwa Simeoni. Unaona Biblia inasema alionywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataonja mauti mpaka pale atakapomuona Mwokozi. Maana yake mpaka pale atakapotimiza kusudi lake. Nami ninakuombea hautaonja mauti kwa jina la Yesu. Sitaona mauti mpaka pale nitakapotimiza kusudi lako. Hutaona mauti mpaka utakapotimiza kusudi lako. Iwe ni kama vile kwa Daudi, anasema Daudi akiisha kulitumikia shauri lake, Daudi akiisha kulitumikia kusudi lake, ndipo akalala. Usilale kabla ya kulitumikia shauri lako. Ushibe siku. Biblia inasema kwa siku nyingi nitamshibisha. Maana yake mpaka ifike mahali huhitaji tena kuishi, umeshiba siku, ndipo ambapo kifo kiruhusiwe. Huyu mtu Simeoni, Biblia inasema alionywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti. Haya ni maonyo mazuri. Unaonywa kwamba hata kama unataka hautaona mauti mpaka umetumikia kusudi lako. Na huyu Simeoni aliishi mpaka moja ya kusudi ambalo alilitumikia ni kuhakikisha anasimama kwenye zamu yake kama mwombaji mpaka Yesu anakuja duniani. Na unaona Simeoni pamoja na mama mmoja, mwanamke mmoja anaitwa Ana, ambao walisimama kwenye zamu zao kama waombaji, wakimwombea, wakiomba kusudi la Yesu kutimia, wakiomba kusiwe na chochote kinaweza kuzuia Yesu asizaliwe. Na unaona Yesu anazaliwa, na siku Yesu anapelekwa hekaluni, unamwona huyu mtu anaitwa Simeoni anasema maneno, anasema sasa waweza kumruhusu mtumishi wako kwa amani akapumzike. Maana yake akuruhusiwa kufa mpaka wakati wake wa kufa ulipofika. Na ukweli ni kwamba ni kweli shetani anaweza kukatiza maisha ya mtu, lakini mtu wa kusudi shetani hapaswi kukatiza maisha yake. Kaa kwenye utii wa Mungu, kaa kwenye kusudi lako, usikatizwe maisha yako. Moja ya kitu kinakatiza sana maisha ya watu, nafikiri nilieleza wakati ninaongelea kusudi lako limefungwa kwenye urefu wa maisha ya mtu umefungwa kwenye kulijua kusudi na kuyaishi maagizo binafsi. Moja ya kitu kinakatiza maisha ya mtu ni pale ambapo anatoka kwenye kusudi na kwenye maagizo. Mungu atupe neema ya kutembea kwenye makusudi yetu na kutembea kwenye maagizo ambayo Mungu anatutaka tuyatembee, ili tuweze kulitumikia kusudi letu kwa ukamilifu wake mpaka mwisho. Na kila ambaye unafikiwa na sauti hii, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, hautakufa mpaka umeliishi kusudi lako kwa ukamilifu. Hakuna mchawi anaweza kuondoa maisha yako. Hakuna mganga anaweza kuondoa maisha yako. Hakuna kikao cha kuzimu kinaweza kukaa na kusema tunaondoa maisha ya huyu mtu.
Hakuna ajali inaruhusiwa kukatiza maisha yako, iwe ni ajali ya barabarani, ajali ya ndege, ajali ya majini, ajali aina yoyote hairuhusiwi kukatiza maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama vile ambavyo Mungu alitunza maisha ya Musa, hakuna aliyeweza kuyaondoa mpaka ametumikia kusudi lake. Kama vile ambavyo Mungu alitunza maisha ya Yesu, hakuna aliyeweza kuyaondoa mpaka Yesu mwenyewe anasema imekwisha. Ndivyo atakavyokuwa maisha yako, ndivyo atakavyokuwa maisha yangu. Hakuna ambaye anaweza kukatiza maisha yangu mpaka nilitumikie kusudi langu mpaka mwisho. Mungu akubariki sana. Tutaishia hapa kwa video hii. Tunapokuja tena tutaendelea na kipindi hiki na tutaangalia maeneo 7 ambayo Mungu amemuita mtu kulitumikia kusudi lake. Kila mtu anaweza kutumikia kusudi lake kwenye moja kati ya hayo maeneo 7, moja au zaidi ya moja kwenye hayo maeneo 7 ambayo tutayataja. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na hili ni Darasa la Kusudi. Usikose kipindi kinachofuata, na kama ukufuatilia vipindi vilivyopita, tafadhali fuatilia, vinapatikana YouTube. Unaweza ukasubscribe kwenye channel yetu ya Mwalimu Francis Langula, na kutokea hapo ukapata masomo ambayo tunakuwa tunayapandisha mara kwa mara. Ubarikiwe sana na Mungu akutunze. Asante. Amen.